Je, unajua kwamba sadaka si sana kwa ajili ya anayepokea kama ilivyo kwa ajili ya anayetoa? You see? Ni rahisi sana ukafikiri kwamba wale wanaopokea sadaka ndio wanaonufaika na ndio wanaopokea, lakini kwako wewe ambaye unatoa ni kama vile hamna kinachofanyika, na ndicho ambacho shetani atataka ujue ili usiendelee kuwa mtoaji ukahisi kwamba kuna mtu unamfaidisha. Lakini tuweke hivi mahesabu. Mungu katika Agano la Kale aliwaagiza wana wa Israeli kwamba watoe sadaka ya kuteketezwa. Okay? Wakati mwingine ilibidi wachukue ng'ombe au chochote kile ulichonacho alafu ukakichome moto. Hasa tuulizane hapa kwamba kwa faida ya nani? Ukichoma moto nani anafaidika? Mungu mwenyewe, haya umekichoma, yeye anapata nini? Okay, hawa makuhani labda utasema jingine walikuwa wanapokea au watumishi, sio watoto yatima, kuna kitu wanakipata kwa sababu wewe umetoa. Sawa. Vipi kuhusiana na ile iliyokuwa inateketezwa sasa? Nani anapata chochote? Unaona, japokuwa kule kwa hakuna aliyekuwa anapata katika upande wa pili, lakini upande wa kwanza ni kwamba kwa yule aliyekuwa anatoa, you see, ndiye aliyekuwa mnufaika wa ile sadaka. So unaposoma kwa mfano katika Wafilipi, Paulo alijaribu kulieleza hilo jambo katika Wafilipi sura ya 4 mstari wa 10. Paulo anasema hivi: nalifurahi sana katika Bwana kwa kuwa sasa mwisho mmehuisha tena fikra zenu kwa ajili yangu, kama vile mlivyokuwa mkinifikiri hali yangu, lakini hamkupata nafasi. Kwa hiyo zamani hapo mlikuwa mkinifikiri hali yangu, mlikuwa mkitoa kwa ajili yangu, lakini kwa sasa mkatulia kwa sababu mnasema nini? Au ni kweli kabisa kwamba hamjapata nini? Nafasi. You see? Anaongeza anasema hivi, mstari wa 17 nadhani, si kwamba nakitamani kile kipawa, yani kwamba naitamani ile sadaka yenu ndo naitaka sana. No. Bali nayatamani mazao yanayozidi kuwa mengi katika hesabu yenu nyinyi watoaji. Kuna mazao yatakayozidi kuwa mengi katika hesabu yenu watoaji, si kwa ajili yangu mimi ninachokipata. Najua kweli nitapata, lakini si hivyo, kwa sababu anasema hivi, nina vitu vingi tu ambavyo isingekuwa lazima mimi nipate kutoka kwenu, lakini kama hamtoi kwa sababu labda hamjapata nafasi, hamjapata nini, kuna namna ambavyo mnajizuia ninyi katika kupata mazao yaliyo mengi. You see? Kwa hiyo Paulo anawaambia watoe si kwa ajili yake yeye tu, lakini anafahamu faida ambayo wataipata wao upande wa pili kuwa watoaji katika huduma, katika kazi ya Mungu. You see, mimi nataka nikupe changamoto kwamba unafanya nini kwa ajili ya kutoa, kwa sababu shetani asije akakuzuia kwamba unamfaidisha mtu mwingine. Ni kweli kuna mtu huenda akafaidi, kuna mtu alikuwa asile akala, lakini kwako wewe kuna kitu. Paulo anasema kuna mazao yanayozidi kuwa mengi. Amina. Kulikuwa na faida gani? Nani angefaidika kwa Ibrahimu kumtoa Isaka? Nani alikuwa anafaidika? You see? Mungu angefaidika nini wakati Isaka amefanya nini? Amechinjwa. Okay, utakuja kugundua kwamba aliyekuwa anaenda kufaidika ni nani? Ni Ibrahim. Bwana Mungu akamwambia, sasa nimeiona nini? Imani yako. Mungu akamzidishia Ibrahim baraka tele na tele, na Isaka wake pia akawa naye, kwa sababu kutoa si kwa ajili ya anayepokea, bali hasa ni kwa ajili ya anayetoa. Ili avuke kiwango hiki kwenda kiwango kingine, lazima awe ni mtu wa kufanyaje? Wa kutoa. Barikiwa sana. Haleluya.